Kubwa leo ni kuhusiana na Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Endelea, imeendelea.
Kwa upande wa kocha wa Simba wala benchi la ufundi wao hawakuwa radhi kuzungumza, huku baadhi ya makomando wa Simba nao wakiwakataza wanahabari kutimiza majukumu yao na kusema mwalimu hatakiwi kuzungumza na vyombo vingine vya habari zaidi ya kampuni yenye haki ya matangazo. Baada ya ushindi wa leo, Sports Extra imemwibua mwenyekiti mstaafu wa timu ya soka ya Mbeya City Musa Mapunda ambaye anaelezea hisia zake mara baada ya ushindi.
Asante sana, na ushindi huu ni wa watu wote wa Mbeya na mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa kweli siri ya mafanikio ni kwamba kwa muda mrefu tulikuwa hatujashinda mechi ngumu, na sifa moja ya Mbeya City iliyotupa heshima ni kushinda mechi ngumu. Sasa tumerudi kwenye mstari. Kwa kweli mimi naupongeza uongozi wa jiji, nipongeze technical bench na niwapongeze sana sana wachezaji na nimshukuru Mungu kwamba sasa Mbeya City inarudi kwenye mstari, na nitoe mwaliko kwa timu nyingine wanapokuja kwenye uwanja wa Sokoine, hizi timu zinazoitwa kwamba Kongo wasije na matokeo, kwa sababu yaliyompata mwenzao yatawapata na wao pia.
Kutoka mkoa wa Songwe hadi jijini Mbeya ni zaidi ya kilomita 105. Mbele yangu niko na mmoja ya mashabiki wa Simba Lialia ambaye leo ameishiwa la kusema na zaidi amenukuu ile misemo ya Kiswahili inayosema asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Mimi naitwa Aiwero Simon Simkwai, natokea Mnyuzi, Msangano, Tunduma. Katika mpira kuna matokeo matatu, kuna kudraw, kufungwa na kushinda vile vile. Tumekubali, ila tumepokea kwa shingo upande, sio mazuri. Kama hivi natoka Tunduma, watoto wamenibeba hapa, yani sababu ya mapenzi. Sijapokea vizuri.